Kwa kawaida kipindi hichi huwa ni kipindi cha vipindi vya upepo mkali katika maeneo mengi hapa nchini, pamoja na baridi kali katika maeneo mengi. Kwa mwaka huu maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na joto la kawaida hadi baridi ya wastani, isipokuwa maeneo yale ya ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na yale ya nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi ya wastani hadi joto la kiasi. Kwa hiyo kwa mwaka huu maeneo mengi yatakuwa na ile hali ya ubaridi kali sana, hatutarajii, ila tunatarajia ile baridi ya wastani, baridi ya kiasi. Na mwaka huu au katika kipindi hichi cha msimu wa Juni, Julai na Agasti, bado vipindi vya upepo vinatarajiwa kuwepo, lakini upepo unaotoka kusini mashariki ndio utatawala zaidi. Hata hivyo, ile nguvu ya upepo au vipindi vya upepo mkali sana vinatarajiwa kupungua ukilinganisha na miaka ya nyuma, kwa maana kwamba vitakuwa vipindi vichache vya upepo mkali. Kipindi cha miezi Juni, ile migandamizo mikubwa ya hewa kusini mwa Afrika inatarajiwa kuimarika. Inapoimarika inasababisha kusukuma upepo kutoka ncha ya kusini mwa dunia na kuelekea katika maeneo ya nchi yetu, maeneo mengi ya nchi kavu au ya bara la Afrika ikiwemo maeneo ya Tanzania. Na hii ndio sababu kubwa ya kusababisha vipindi vya upepo mkali katika kipindi hichi cha mwezi wa Juni, katika kipindi hichi, katika msimu huu wa miezi ya Juni, Julai na Agosti. Kwa hiyo ni ile kuimarika kwa mifumo au migandamizo mikubwa ya hewa kusini mwa Afrika na hivyo kusukuma upepo wenye ubaridi kutoka maeneo ya nchi ya kusini mwa dunia kuelekea katika maeneo ya nchi yetu, au kutoka kusini mwa Afrika kuelekea katika maeneo mengi ya bara la Afrika ikiwemo kusini mwa kizio cha kusini mwa dunia, na hivyo kusababisha vipindi vya upepo wenye ubaridi katika maeneo ya nchi yetu. Tunatarajia uwepo wa vipindi vya mvua hususan katika maeneo ya ukanda wa pwani, hii ikijumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Pwani, Lindi, Mtwara na baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Hali hii zaidi inachangiwa na uwepo wa joto la juu ya wastani katika maeneo ya bahari ya Hindi, yaani magharibi mwa bahari ya Hindi, karibu na mwambao wa nchi yetu, na hivyo na kwa kuwa upepo unavuma kutoka mashariki na kusini mashariki kuelekea katika maeneo ya nchi yetu, hivyo unatarajiwa kusukuma ile hali ya unyevunyevu kutoka bahari ya Hindi na kupelekea katika maeneo ya nchi yetu, na hivyo kusababisha vipindi vya mvua katika maeneo ya ukanda wa pwani kwa msimu huu wa kipindi cha Juni, Julai na Agosti. Hivyo tutarajie uwepo wa vipindi vya mvua katika maeneo machache ya maeneo hayo niliyoyataja katika kipindi hichi cha msimu huu. Tunatarajia kuwepo kwa hali ya El Nino. El Nino ni hali ya joto la bahari katika bahari ya Pasifiki kuwa na hali ya joto ya juu ya wastani maeneo ya tropiki ya kati ya bahari ya Pasifiki. Hali hii huwa inachangia maeneo fulani ya dunia kuwa na hali fulani ya hewa, ikimaanisha kwamba eneo fulani la dunia kuwa na mvua kubwa na maeneo mengine ya dunia kuwa na mvua, kuwa na hali ya upungufu wa mvua au hali ya ukavu, na maeneo mengine ya dunia yakawa yasiathirike na hii hali ya hapa nchini kwetu. Pamoja na uwepo wa El Nino katika eneo la bahari ya Pasifiki, lakini ina mchango hafifu wa mvua katika maeneo ya nchi yetu. Kwa hiyo mchango wa El Nino kwa maeneo ya nchi yetu, swala zima la mvua, tunatarajia halitakuwa na mchango mkubwa wa kuleta mvua kubwa au mvua zenye maafa, hususan katika kipindi hichi cha miezi ya Juni, Julai na Agosti. Hata hivyo, uwepo wa El Nino katika maeneo ya bahari ya Pasifiki una mchango wa ongezeko la joto kidogo katika kipindi hichi cha miezi ya Juni, Julai na Agosti, na ndio maana katika maeneo mengi ya nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya joto la kawaida hadi baridi ya wastani, kwa maana tunatarajia kwamba Baridi ya mwaka huu haitakuwa ile yenye nguvu au kali sana ukilinganisha labda na miaka miwili mitatu au mwaka jana, mwaka juzi. Lakini hali ya baridi bado itakuwepo, isipokuwa itapungua kidogo ukilinganisha na misimu ya karibuni iliyopita. Kwa hiyo hii niseme tu kwamba El Nino ipo na tunatarajia itakuwepo katika kipindi hichi cha miezi hii inayoelekea Juni, Julai na Agosti, na mchango wake ni kama nilivyoelezea. Ushauri wetu mkubwa kama Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na hii tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara au tukitoa ushauri mara kwa mara kwamba wananchi na jamii kwa ujumla wazingatie zile taarifa zinazotolewa mara kwa mara kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania zinazohusiana na hali ya hewa, ikiwemo tahadhari za hali mbaya ya hewa. Kwani kipindi hiki ni kipindi cha baridi kali pamoja na vipindi vya upepo mkali vinaweza vikajitokeza. Kwa hiyo madhara yatokanayo na hizo hali za hewa zinaweza zikajitokeza. Hivyo wananchi na jamii kwa ujumla wachukue tahadhari zote.